Toka kwa Mungu, ila ndoa ina changamoto nyingi. Pata mafundisho ya ndoa naye Bishop Peter Rioba kila siku ya Jumatano saa 1:30 jioni. Facebook, TikTok, WhatsApp, YouTube andika Bishop Peter Rioba. Ukiwa na swali ya ndoa uliza utajibiwa. Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa na Bishop.
Mpenzi mtazamaji unayefuatilia kipindi cha somo la ndoa, na kukaribisha kwa kipindi, na naye kukaribisha kwa kipindi ni wako Askofu Bishop Peter Rioba. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri katika kipindi hiki, na wale wengi ambao wanaongea na mimi wananiambia kipindi kinawasaidia. Na washukuru sana rafiki zangu ambao mnanifuatilia kwa mtandao, wale ambao pia mna comment, wale ambao mna subscribe na wale ambao mna like. Mungu awabariki sana. Wengi walikuwa wananiambia askofu, natusaidia, hata na mimi nasema ninashukuru kwa sababu kama hamungekuwa mnafuatilia kipindi hakingekuwa cha maana, lakini wakati mnakifuatilia na mnanitia moyo, ninamshukuru Mungu sana. Leo nataka tuangalie kitu kimoja hapa cha muhimu sana kinachoitwa hekima katika ndoa. Hekima. Unajua wapendwa, hiki kitu hekima ni kitu kidogo, lakini kinasaidia katika maisha ya ndoa sana. Wakati umeolewa, mwanaume mwanamke, wote mnafaa muwe na hekima. Maana hii maisha ya ndoa hayahitaji mambo ni nani mkubwa, ni nani mwenye nguvu, ni watu waishi tu kwa hekima, na hii hekima itawasaidia muwe na amani na itawasaidia hata mjue kusuluhisha mambo katika nyumba zenu. Hebu tuombe wakati tunaingia kwa kipindi. Mfalme na mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi cha leo, na ninapoenda kufungua neno lako kulihubiri, naomba ukanisaidie na ukanipe maarifa na hekima hata wakati ninahubiri. Kwa jina la Yesu ninaomba hivyo, amen. Hebu tuangalie maandiko kwa kitabu hiki cha Mithali. Mithali sura ya 14 na mstari wake huo wa kwanza. Biblia inasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Nisikilize mtu wa Mungu. Huyu mtu ambaye aliandika maneno haya ni Sulemani. Sulemani, mnaelewa kwa Biblia alikuwa na wanawake wengi, wanawake wengi sana. Lakini akagundua kitu kimoja kwamba ili uishi na mwanamke na ili mwanamke pia aishi na mwanaume kunahitajika hekima. Hekima hii inasababisha watu wasigongane. Unajua kuna jambo lingekuja ambalo pengine hata lingesababisha ugomvi, lakini kwa sababu ya hekima ukwepe huo ugomvi. Kuna neno lingekuja ukuta hata ambalo lingesababisha hata ndoa kubomoka, lakini kama mwanaume una hekima utasababisha ndoa yako isibomoke wala isiwe na shida wala isiharibike. Lakini kama hekima haipo, hekima tutaangalia hekima. Hekima hii vile inasaidia watu. Hekima inasababisha kusuluhisha maneno kirahisi. Hata ukiangalia mpendwa, hata katika hali hii ya maisha ya kawaida, vile hata hali imekuwa ngumu hivi katika maisha haya ambayo tunaishi, tusipokuwa na hekima, kukaa na nyumba zetu itakuwa ni kazi ngumu. Maana kama unataka kuishi na mwanamke wako huyo, unahitaji hekima wewe baba. Kama unahitaji ukae na mwanamke wewe, ukae na mwanaume huyu, wewe mwanamke pia unahitaji hekima. Hekima tuanzie kwa maongezi. Unaongea na mume wako kivipi? Unajua wakati unaongea na mtu mpaka uongee na yeye kwa njia ya hekima. Kuna watu wanaongea na mtu mpaka hata mtu alikuwa hata asigombane, lakini anabidi anagombana kwa sababu yale maneno yaliyotoka hayakutoka kwa njia nzuri. Hekima ilikosekana katika hata kumjibu mtu, katika hata kuuliza swali. Yaani unakuta hekima inakosekana. Sikia, hata mtu anakuuliza swali vizuri, mume wako amekuuliza hivi viatu uliniwekea wapi? Sasa badala hatutumie hekima ya kusema hebu angalia labda uvunguni hapo ndio viko. Unasikia mtu anapasuka kabisa na maneno ya hasira. Kwani macho yako hayaoni? Ni macho yako ni ya gari. Eh? Una macho ni ya gari sasa uko nayo.
Sasa mpaka hata mzee anashangaa tena, macho ya gari ilitokaje yakaja kwa mtu? Kwani mimi haya macho yangu ninaweka gurofu? Kwa hii macho yanaweka barubu kweli? Mpaka mtu anajichukia, mpaka sasa nimemuuliza tu kwa uzuri, viatu viko wapi? Sasa mtu badala ajibu kwa hekima, hata kama hajaviona atumie tu hekima kwamba baba fulani, sijaona viatu unavyoulizia, lakini hebu nije nikuangalizie. Haitakugharimu kitu. Lakini sasa kwa sababu tunakosa hekima, mtu anauliza kitu anajibiwa, yani kwa hali ya madharau, kwa hali ya madharau, mpaka hata mtu anashangaa sasa hii ni nini? Na unashtukia mtu mpaka wengine anashindwa kuuliza mke wake kitu kwa nyumba, ama mwanamke anashindwa kuuliza mwanaume kitu kwa nyumba kwa sababu ya yale majibu ambayo hayana hekima. Maana Biblia inasema kwamba mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake, lakini mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mikono usifikiri ni hii kwamba utashika upige pige nyumba. Ni vile tunaongea, ni vile tunajibu, ni vile tuna behave, ni vile tunakaa na wenzetu. Hekima inakosekana. Hekima inakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo, ninaomba tuwe na hekima hata katika maisha haya. Huwezi kufanya kitu bila hekima kiende. Hekima inahitajika. Ukiangalia hata kwa maandiko, wakati Sulemani aliomba hekima, kuna wanawake walienda kwake wawili, wakawa wako wanaishi kwa nyumba moja, mmoja akawa amezaa siku ya kwanza, alafu mwingine akazaa siku ya pili. Lakini yule aliyezaa siku ya pili, yeye alikuwa mtoto wake yuko sawa, na huyu wa siku ya kwanza akawa amelalia mtoto wake amekufa. So akaamuka usiku akabadilisha yule mtoto, akawekea yule aliyekufa, aliye hai akamwekea mtoto aliyekufa. Yule mtoto aliye hai akachukua akawa naye. Sasa huyu kuamuka kwenda kuangalia, kwani huyu mtoto niliye naye ni mtoto gani huyu? Mbona huyu si wangu? Hata kama walikuwa wametafutia na siku mbili, akaona huyu si wangu. So akaanza kumwambia, wewe mtoto wako aliyekufa ulikuweje ukaniletea? Akasema mtoto aliyekufa ni wako, na huyu anang'ang'ana aliye hai ni wangu. Huyu anasema aliyekufa ni wako na aliye hai ni wangu. Wakaenda kwa Sulemani. Sulemani akatumia hekima. Hekima inasababisha hata kusuluhisha kesi ambazo zipo. Hata kama mmepitana na watu, majibu ya hekima yatasababisha kuwepo na amani. Sasa Sulemani akaanza kuona vile wanashindana. Yule mwenye mtoto anasema mtoto ni wangu, yule ambaye amebadilisha anasema mtoto ni wangu. Sasa Sulemani akasema ili nijue hapa kinachoendelea, akatumia hekima. Akasema nileteni panga, alafu nitakata huyu mtoto vipande viwili niwapee. Huyu nimpatie kipande na huyu nimpatie kipande. Yule mwanamke ambaye alilalia mtoto wake akasema yes, asiwe wake asiwe wangu. Sulemani kwa hekima akajua mamake na mtoto ni huyo, maana yule mwenye mtoto alisema hapana, mpe tu, kama anang'ang'ania mpe, lakini usiue mtoto. So Sulemani kwa hekima akagundua mtoto aliye hai ni wa yule ambaye amesema asikatwe. Kwa hekima hivyo akasuluhisha. Maneno mengine yanaweza yakaja magumu kwenye nyumba, lakini mama ukiwa na hekima utayasuluhisha. Mwanaume ukiwa na hekima utayasuluhisha. Lakini wengi tunakimbia kuingia kwa hasira, alafu hizo hasira zinatupotoza na hakuna kitu zinafanya. So ngoja niwaombee wale ambao mnasema Bishop, tunaomba hekima. Kuna hekima ya kufundishwa, lakini kuna hekima ya Mungu. Hii niliyokuwa nazungumzia ni hekima ya Mungu. Wacha hekima ya Mungu ikawe juu yetu ili nyumba zetu zikawe na amani. Tuombe. Naomba uko hapo unanitazama, umenisikiliza mpendwa, hata wewe mwenyewe umesema ukweli, tumekuwa na marumbano hata kwa nyumba yangu, na kitu tu ni kwa sababu ya kukosa hekima. Hebu tuombe na wewe. Baba Mtakatifu, ninaomba hekima kwa huyu ndugu, ninaomba hekima kwa huyu mama ambaye amesikiliza neno lako. Mpe hekima ya juu, Bwana wa mabwana, maana tukiwa na hekima tutajua kusuluhisha mambo ambayo yanatukabili, mambo ambayo yanatufuata. Na hao wamekusikiliza wangehitaji sasa hekima yako ikawe katika maisha yao. Sante Bwana kwa sababu umesikia na hata hivyo umetenda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo, amen. Simbarikiwa sana na Bwana. Oh, pendwa, endelea kufuatilia kipindi kwa page yangu, naandika tu Bishop Peter Rioba, alafu utapata mafundisho hapo kwa YouTube, kwa Facebook, hata kwa TikTok. Bwana akubariki na akutende mema. Tukutane wakati mwingine.
Amen.